Namna hiyo. Asante. Mambo namna hiyo. Lipa kiingilio chako ili waone watoto wakitoa burudani. Suleiman Kidonda dhidi ya Juma Choki. Live kutoka hapa Mavovo.
Mo. Mo. Bado, bado.
Raundi imeisha. Raundi ya kwanza imeisha. Sekandi, sekandi mko wapi? Mbona hamna sekandi sasa? Sekandi wako wapi? Sekandi uko wapi? Asante kabisa. Majokizi Sugu, popote ulipo, unahitajika ulingoni huko. Zuberi Mtumbadi anakutafuta. Second out the ring. Second out the ring. Second out the ring. Raundi ya pili. Asante namna hiyo. Tupo live kutoka hapa uwanja wa Mo Arena Super Boxing Mavovo. Lipa kiingilio chako kwa shilingi 5,000 kwa VIP, shilingi 3,000 kwa mzunguko. Uje ujionee. Juma Choki anatupa ngumi. Anachupa Suleiman angalia, angalia. Namna hiyo, namna hiyo. Wanasema acha inyeshe. Watoto wanaonyeshana shughuli. Asante, asante, asante. Asante, asante. Raundi ya pili, raundi imeisha. Ase, hii inafurahisha kabisa. Kama uko nje, hizi burudani mundani usipate. Tupo live kupitia YouTube. Tupo live kupitia YouTube channel yetu ya Mwamdudetv. Subscribe hapo utatukuta tukifanya mambo yetu kivyetu vyetu, au sio? Huyu hapo, huyu hapo, Majokizi njoo hapo, pita hapa, pita hapa. Pitia hapa Majokizi. Hebu alisema hapa Bwana Zube anasema anakutafuta. Unamwambiaje Zuberi?
Nani huyo?
Zuberi, Zuberi Mtumbadi.
Mwambie ajiandae tu, mimi niko vizuri.
Eh?
Amina.
Sio sio, au sio?
Sio mwanangu, wala sina pressure.
Acha inyeshe, au sio?
Ah, kabisa.
Second out the ring. Second out the ring. Round ya tatu. Second out the ring.
Hili ndo bata la Jumapili.
Jamani, lipa kiingilio chako mabibi na mabwana, mapema kabisa uje uone hizi burudani. Na kama yupo uko hapo nje, yule msanii wetu tuliyemwandaa, kama yupo aingie ndani hapo. Konde Boy, popote ulipo, ingia ndani hapo. Konde Boy, tunakuomba. Konde Boy, fika mlangoni hapo kwa Mr. Pigi, atakuelewa tu. Asante kabisa, umetupwa hapa jabu. Hiyo hapo. Hiyo hapo. Asante. Ya, namna hiyo. Namna Sio? Round imeisha. Ase, inapendeza sana namna hii. Juma Choki anapeleka makonde na huku tukimwona Suleiman Kidunda naye akirusha makonde kweli kweli. Ase, hii inapendeza kweli kweli. Wewe kama uko nje hizi burudani usipate. Ingia ndani humo, lipia tiketi yako mapema kwa mzunguko shilingi 3,000, kwa VIP kwa shilingi 5,000. Out the ring, out the ring second.
Second out the ring. Chap kwa haraka wazee.
Yes. Sante namna hiyo.
Medi popote ulipo. Kwani beti gani natumia? Tiger tu hizi. Mr. Mose labda tumeagizia.
Ush. Raundi ya mwisho hiyo jamani. Round ya mwisho. Sante. Hiyo lala kwa usalama. Medi popote ulipo unahitajika humu ulingoni. Sante. Ah. Kidundo uliahidi watu, nani Choki uliahidi watu bwana Kelio vipi? Sante. Refari bora kabisa huyo.
Ndogo hizi. Ndogo hizi brother. Hizi ndogo. Zile Tiger zile za nani? Maduka amefunga. Raundi ya mwisho.
Mambo yako hivi. Kama uko nje ujue uhondo huu unaukosa. Kama uko nje uhondo huu umeukosa. Hii ni pambano la mwisho. Raundi ya mwisho hiyo, au sio? Imetosha, imetosha. Raundi imeisha. Referee, raundi imeisha. Game finish. Game imeisha. Dihe tuishe kwanza. Tusikilize majaji wetu wanasemaje.
Jaji wa kwanza amescore kutoka red corner 92 kwa 93 blue corner. Jaji wa pili amescore 95 kwa 97 blue corner. Jaji wa tatu amescore 92 kwa 92.
Kwa hiyo pambano letu la siku hii ya leo, kwa mantiki, kwa majaji wetu wote watatu, kutokana na kamishna ya ngumi, kutokana na ngumi za boxing Mtapwa, ngumi za boxing Mavovo, ngumi za boxing Tanzania, Amerika na Nigeria, pambano hili tunalitoa draw. Draw!
Mabibi na mabwana, namleta kwenu bondia mwenye uzito wa kilogramu 60 akiwa amepigana mapambano 8, akiwa ameshinda mapambano 4 kwa KO, akiwa ameshinda mapambano 2 kwa pointi na mapambano 2 akiwa amepoteza moja na moja ametoa slow. Si mwingine kutoka Blue Corner ni Zuberi Zube Boy Mtumbadi, akiwa anapandishwa na msanii wake bora kabisa, akiwa anapandishwa na msanii wake bora kabisa. Hao hapo.
Wa Masisela wa Zuberi Jomtie mtuke yo tusoze watia mirata tuondoke DJ wangu anakubali sana watoto wa Mavovo, serikali ya Mavovo area
Ili ndo bata la Jumapili.
Referee ni Nuri Mo Red Master, tunakuomba ulingoni.
watilia mirata tuondoke tia na ndio maana wanangu msilale twenze tu kwa Zuberi. Pia sema wanangu msilale twenze tu kwa Zuberi. Na ndio maana na dereva washachuma tukamuone na Zuberi tena, na ndio maana sema asiana ngumi jiwe, sema mama sitaki nihadisiwe, asema tena asiana ngumi jiwe, akwanza tena sitaki nihadisiwe. Na wanangu mmemwona, amemwona Zuberi, mmemwona, amemwona Chumari, mmemwona, amemwona. Nasema kama mmekubali anyosha mkono, kama umekubali anyosha mkono, sema kama umekubali anyosha mkono. Kwanza naona madada asio wamependeza, inaona
Second, naomba msogee karibu. Mabibi na mabwana, are you ready? Ule muda umetaradadi, ule muda umefika. Namleta kwenu kutoka Red Corner, si mwingine ni mtoto hapa nyumbani, akiwa na mapambano 4, akiwa amepoteza mapambano 2 na pambano moja akiwa ametoa slow katika belt moja ya huko Mjasani, lakini leo hii anakuja kwa mara nyingine kujiuliza dhidi ya Zuberi, si mwingine kutoka hapa nyumbani, akiwa na urefu wa futi 5, akiwa na kilogramu 60, si mwingine. Mabibi na mabwana, huyu hapa Majokizi Sugu, Majokizi Sugu. Kelele za shangwe kwa Majokizi Sugu. Kelele za shangwe. Kelele za shangwe kwa Majokizi Sugu. Vijana mapozo mpo? Naomba kelele za shangwe kwa Majokizi Sugu. Huyu hapa mtoto wa nyumbani anajiuliza dhidi ya Zuberi, ni baada ya kupoteza pambano lake aliyochapa kwa pointi hapa nyumbani na mpinzani wake wa kuitwa Shaka Zuru Fuga Ngawia muziki munene, na leo hii alitakiwa aje, lakini amepata pambano Morogoro. Huyu hapa mtoto Zuberi, huyu hapa Majokizi Sugu. Refari kagua mabondia.
Naomba kiti cha red corner kikae eneo husika. Naomba kiti cha blue corner kikae eneo husika.
Heshima na taazima zifuatiliwe.
Asante kabisa. Yule msanii pia aliyoandaliwa kwa niaba ya Majokizi Sugu, tunakuomba yule msanii aliyeandaliwa na Mr. Majokizi Sugu, tunakuomba kwenye ring. Sharika mwanangu, oya, leta minanda.
Pambano hili ni la raundi 6. Pambano hili wanagombania mkanda wa UWCO, mkanda wa kata, kwamba akishinda Zuberi inakuwa kata ya mapatano, akishinda Majokizi inakuwa kata ya Maboko, si ndio? Ya Bwiti, si ndio? Mkanda wa kata. Mungu mbariki Majokizi, Mungu mbariki Zuberi. Touch gloves. Touch gloves.
Asante, mapambano yanaanza namna hiyo. Mambo yameanza namna hii.
Boxing, boxing. Stop.
Nyosha ngumi bana,
Boxing. Stop. Break, break. Neutral corner. Neutral corner. Taki mpige mkumbatiano, ampige ngumi. Sawa? Piganeni ngumi. Boxing.
Nyosha ngumi hizo. Ah, unakutana nazo.
Stop, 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 stop. Break. Stop. Boxing.
Round imeisha. Round ya kwanza.
Stop. Stop. Boxing. Break.
Majokizi ndo ngumi, nyosha ngumi.
Boxing.
Eh. Vipi bora kwa mchezo hapo bwana?
Second. Stop. Break, break. Neutral corner. Neutral corner. Neutral corner. Ah, neutral corner here. Neutral corner.
Ah, ufungi wewe, ufungi wewe. Ufungi wewe. Atakuwa ufungi masekali sio wewe.
Ase kama uko nje lipa kiingilio chako kwa VIP shilingi 5,000 na pia kwa mzunguko shilingi 3,000. Tupo kwa udhamini wa Mo Super Boxing Mavovo. Pia tupo live kupitia YouTube channel yetu ya Mwamdude TV. Unaweza kusubscribe huko na ukaona mambo haya live popote ulipo duniani, popote ulipo nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania.
Umeona kukutana na huku kidogo ashangaa. Umeona kakutana na huku kidogo akawa ameshangaa. Majaukizi. Tulia. Usiwe na haraka wewe. Tuliza akili yako. Tunataka ngumi hizo sisi. Hizo ndo ngumi sasa hizo. Piga ngumi hizo, hizo
Ase mambo ndio hivyo, mambo ndio hivyo. Uwanja unawaka moto, ulingo unawaka moto, nyasi zinaungua.
usenge hapo.
Wewe uko nje, wewe uko nje, nyasi zinaungua humu ndani.
Mwachie, mwachie huyo.
Asante, mambo ndio kama hivi,
Wewe nyosha ngumi, acha usenge, nyosha ngumi. Leta usenge.
mambo ndio hivyo yanaanza taratibu. Hiyo ni raundi ya pili.
Angalia ngumi za tumbo atakudondosha sasa hivi hapa.
Mambo ndio kama hivyo, ulingo unawaka moto. Time round imekwisha.
Wasikumaliza mchezo.
Second out the ring.
Oya Sugu, usituaibishe mdogo wangu.
Namna hiyo. Hii inaitwa shosho. Wacha inyeshe. Leo ndio inanyesha, au sio? Ah, ase, mambo ndio hayo. Mambo ndio hayo. Refari, angalia bondia mmoja huyo kwenye glove yake, naona kuna refari, angalia kuna kamba inaning'inia hapo, ni hatari sana. Yeah, mambo ndio hivyo. Wewe kama uko huko nje unakosa hizi burudani, popote ulipo Kistapeni, ujiandae. Popote ulipo Kistapeni, ujiandae. Ili likisha ni wewe. Ili likisha ni Kistapeni, jiandae. Haraka second, fanya haraka kidogo. Mnakula muda. Mnakula muda. Tupo live kupitia YouTube channel ya Mwamdude TV. Tupo live kupitia YouTube ya Mwamdude TV. Mwamdude TV. Usije ukaandika Mwamdude, Mwamdudu utakosea. Huyu ni Mwamdude, Mwamdude TV. YouTube channel yetu. Ujishuhudie kumuona Sugu na Mr. Zube wakifanya yao. Round imeisha. Round imeisha. Second out the ring. Wanasema acha inyeshe. Hii ni jab right ambakati inakalisha, au sio wanangu? Eh? Show show, au sio? Ah, round ya nne.
Hao ni mabondia ambao ni professional kabisa. Unapozungumzia professional unamzungumzia Zuberi. Si wa mchezo mchezo kama mnavyofikiria. Majokizi amepata mtu kweli kweli. Huyu bwana amempiga mtu juzi tu huko Morogoro. Sasa msije mkashangaa. Yeah, simtishi bali namwambia awe makini. Bahati nzuri anajuana vizuri hao bwana. Na walishakutana huko Rugongo. Refari, naomba upunguze ukali. Refari, naomba upunguze ukali. Makofi hayo hayatumii kupiga. Usipige makofi.
Sitaki mpaka tugusane.
Pambano liendelee. Ah, tayari mambo yameanza. Huu mchezo ni burudani. Umemwona Zuberi analeta mbwembwe, yani mchezo ni burudani, sio hasira wala sio kiburi. Wakitoka hapo wanasalimiana. Yeah, huu ni mchezo tu, au sio? Sante namna hiyo. Yeah. Taratibu taratibu taratibu. Sio hivyo. Refari amua. Refari amua. Nini tena, nini tena? Taratibu taratibu. Naomba taratibu, taratibu. Jamani, naomba taratibu. Mabondia mmekuwa mna nidhamu mbaya kidogo.
Oya, ushindi umemtangaza ndugu yangu Majokizi. Si ni marafiki, lakini nasema tu kitu kimoja. Mwalimu wa Majokizi, mwalimu wa Majokizi aendelee kuongeza ujuzi na upeo wa akili.
Asante, asante, asante. Kelele za shangwe basi. Kelele za shangwe.
Nawapenda wote, napenda tucheze mchezo ambao mashabiki wote wataupenda. Yoyote atacheza faulo sintamwonea huruma. Yoyote ambaye atakayefanya faulo mbele ya watu, mimi sintoweza kumwonea huruma. Usizunguluke, usipige chini ya belti, usipige nyuma ya kisogo. Asante, nawatakia mchezo mwema. Mungu awasaidie.
Asante kabisa. Mabibi na mabwana, tuwe tayari kushuhudia pambano. Tuwe tayari kabisa kushuhudia pambano hili. Round ya kwanza. Raundi ya kwanza. Hiyo hapo. Kama uko nje, uendelea kulipa kiingilio chako kwa VIP shilingi 5,000 na mzunguko shilingi 3,000. Burudani hii inaendelea. Baada ya hapa, tukitoka hapa tunaendelea na buzuki. Wasanii tuliokuwa nao wataperform hapa.
Hili ndo bata la Jumapili.
Asante, napendeza namna hii. Wewe mapema, lipia kiingilio chako uone burudani. Asante. Rasta moja anaonyesha mambo yake mbwembwe hapa. Yeah. Bado kabisa, bado kabisa. Refarii wacha wapigane bado. Asante sana. Raundi.
Bado haijaisha. Mambo ndio hivi. Ase. Jamani, naomba msogee hivi kidogo. Mnawazuia wengine hawaone. Sogeni hivi kidogo. Sogeni kidogo. Sogeni kidogo. Ase. Hatari ila salama. Alo, huyu jamaa ana kilo kama za kwangu, nitamuomba huyo. Nini? Nini tena? Nini tena? Second, shuka, shuka second. Shuka kwanza. Anahesabu. Sema ase, hii ni hatari lakini salama. Naomba refari, shika mabondia wako. Shika mabondia wako. Shika mabondia wako. Angalia kamera kule. Naomba angalia kamera kule. Shika mabondia wako. Mabibi na mabwana, kama mlivyoshuhudia, kama mlivyoona, mtu mdogo mwenye mwili mdogo amemdondosha Mandonga Mtukazi kwa KO kali kabisa. Mshindi wetu ni kutoka Amerika, si mwingine bali ni Jabiri Mtukazi. Namna hiyo, Alawi Mwandalo, popote ulipo, tunakukaribisha kwenye ringi. Wewe si mgeni kwenye ringi hii, wewe si mgeni wa kijiji cha Mavovo, wala wewe si mgeni na Mdudu. Sasa tunakukaribisha ndani ya ukumbi huu, ndani ya ulingo huu. DJ, mlete, mlete, mlete Mwandalo. Mwenye mbwembwe, bondia shupavu, bondia mwenye vituko, si mwingine kutoka Blue Corner ni Mdudu Daima.
Piga makofi kwa wanangu, piga makofi hapo. Piga makofi kwa Mdudu, piga makofi. Wanangu, piga makofi, piga. Kwa Mdudu, piga. Piga makofi, piga. Kwa Mdudu, piga kati, piga makofi, piga. Kwa Mdudu. Siamini wewe Mdudu, anakupiga. Siamini wewe Mdudu, anakupiga laza. Nakumbuka zamani alipiga mtu juu, na leo atamaliza ile pambano la leo. Siangalie mtu. Mimi nachana kama ni dogo suma kipaza, mimi nashika popote na kanyaga. Wecheki Mdudu anaingia kati, anani raundi tatu tunakalisha mtu. Wanangu tunakalisha mtu. Wajeshi tunakalisha, wanangu tunakalisha mtu. Wanangu kalisha, kalisha Mdudu. Wanangu kalisha kati tunakalisha mtu. Wanangu kalisha, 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 kalisha. Sio Mdudu leo kuno anapiga sindano katika peperuka kama unacheza tudasta. Lebu walati sisi tunacheza cheke na dogo bumo ataangusha ripoti.
Asante DJ, asante DJ. DJ kamata. Huyu aliyekuwa ulingoni, mabibi na mabwana, si mwingine Hapa nadhani mnamtambua, lakini tunaheshimu wadhamini wetu na hili ndio pambano letu la mwisho kwa usiku huu wa leo. Basi kwa wale wadhamini walioandalia kwa sababu ya neno, naomba mdhamini mmoja uje useme neno. Mr.
Vitu vingine ambavyo kwamba tunaona vitakuwa vinahamasisha katika jamii. Sasa ndugu zangu wapendwa, ninachotaka kikubwa, tupeane kampani. Tunapoweka matangazo zaidi ya wiki, miezi miwili au mitatu, tunakuweka wewe ujiandae. Sio unakuja tena mlangoni, unafika sehemu zingine unakuwa unaharibu. Mimi namshukuru sana MC na wapiganaji wengine, na ninawasihi sana Mr. Bungo na Mr. Alawi. Huu ni mchezo, sisi tunawaandaa ili mpate vyeti. Hatutaki kuishia hapa tu, ndio maana tumeomba vibali vyote. Tunataka wapate vyeti ili siku pambano litakapopigwa sehemu yoyote ile, niko tayari kuwapeleka, kwa sababu napenda michezo. Mpira nacheza, karate nacheza, boxing napiga, ngoma nacheza, vyote nipo. Twende kwa bibi tukajifunze kaacha, nasema kaacha na tena kaacha. Twende kwa babu tukajifunze kaacha, nasema kaacha na tena kaacha. Ogopa sana. Asante sana.
Halo. Bana, mimi nashukuru kwanza, kikubwa atakiwa tumshukuru Mungu. Tumtangulize Mungu. Mungu katuwezesha pambano hili, tumeweza kufanya.
Weza kutufikisha leo hii, lakini pia nisiwe mchoyo wa fadhila kwa walioweza kuandaa pambano hili na pia kwenda kufikia tamati. Lakini napenda kuongea mawili matatu kwa vijana wengine. Kuna vitu vya kuiga. Katika vitu vya kuiga niseme kwamba kata ya Mapatano na kata ya Bwiti kwa tarafa ya Maramba ni kata za kuigwa sana. Ni kata za kuigwa sana kwa sababu wanabuni vitu ambavyo vina maana, hawabuni vitu vya kipuuzi. Kwa hiyo kwa kusema hayo, pia niseme kwamba Mwalimu Pigi, kwa wale wenzangu wa Mavovo, wamepata mwalimu mwenye uweredi sana. Ni mwalimu ambaye tunatamani tuwe naye maisha yote mpaka kufikia kustafu kwake. Kwani tukimpoteza mtu kama huyu hatuwezi kupata mtu mwingine. Ni mtu ambaye anataka kutafuta ajira kwa vijana. Kwa hiyo Mwalimu Pigi, niseme kwamba tunahitaji sana ukae Mavovo, kama kuna uwezekano hata kwa kutumia ndumba tuweze kumbakisha. Ni mtu ambaye anatufaa sana. Lakini ni wasifu sana wa Mwamdudetv kwa kuweza kutupa support kubwa. Mwamdudetv, kwa wale wenye simu janja zile, wanaweza wakasubscribe na wakaona vitu vyao. Kwa hiyo mwenyekiti wa Mapatano ndugu yangu Mohamed, tunajuana sana sana, tumekutana kwenye vikao vingi. Ni mtu ambaye ana uweredi wa kutosha, ni mwalimu wa ngumi. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa vijana wa Mavovo tumepambana, tumepata kijana ambaye amepigana, ameshinda, hakubahatisha kushinda kwake, japokuwa amesema kuna mambo sijui ya jazba na nini, ila niseme kwa mwalimu ambaye anamfundisha kijana wetu, ni mtu ambaye anatakiwa kumjenga kisaikolojia kwamba apunguze jazba ili asiishie Mavovo, aende akapambane sehemu nyingine. Na kusema hayo niseme asante sana.
Yeah. Yeah, nipo hapa mwanangu. Hapa dakika 22 kutoka mpaka dakika 25 ni raundi imeisha. Naomba uanze. Jamani, naomba sogeeni kidogo hivi. Hawa kina mama waone. Njoo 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 njoo. Njoo na kiti chako hapa. Sawa. Jamani, tusogeeni kidogo hivi. Burudani, hataki kuona jazba. Punguzeni jazba tuone ngumi nzuri.
Asante, asante, asante. Tumsikilize refari, tumsikilize refari, tumsikilize refari. Wote tunaomba tumsikilize refari. Huyu refari nyinyi hamjui tu, lakini ni refari mzuri sana. Naomba tumsikilize refari. Yaani tusiwe na matokeo yetu, tusiwe na matokeo. Mabondia tumsikilize refari, usisikie maneno ya mashabiki. Mashabiki hawatakupeleka popote, bali movie inayochukuliwa hapo ndio inakupeleka mbali. Naomba tulia, piga zinazochezwa. Tunataka ngumi ya akili kama hiyo. Naomba mabondia tuheshimu refari kwa sababu tupo live, tupo live. Second, huruhusiwi kuzungumza, huruhusiwi kuzungumza na yoyote, huruhusiwi kuzungumza. Oya, wewe refari, wewe second, huruhusiwi, huruhusiwi, huruhusiwi. Msikilize refari mpaka muda utakapoisha, kengele itakapogongwa. Refari amua, refari amua unavyojua. Angalia faulu refari, tulia, angalia faulu. Second, ukiona huelewi unaweza ukatupa taulo, lakini sio kupanda tena. Unatupa taulo ukiona huelewi, unaweza ukatupa taulo, unaruhusiwa. Namna hiyo, ngumi ya kuhesabu hivyo eh. Raundi imeisha, raundi imeisha, raundi imeisha, raundi imeisha. Naomba tufate masharti ya refari. Tunaruka live, hatufanyi michezo ya mziaka ziaka hapa, tunafanya kitu ambacho kinaruka. Sasa unapotuletea majeukizi hatuelewi. Tulia. Refari, naomba uwe makini tu. Yeah, namna hiyo. Namna hiyo. Naomba mrudi nyuma kidogo bado. Refari, naomba uhesabu. Uwe una utaratibu wa kuhesabu. Refari, uwe na utaratibu wa kuhesabu, au sio? Najua refari wewe ni mzoefu sana katika mapambano. Naomba utumie sheria zako zote. Yes. Kama umjui Alawi Mwandaro ni huyu aliyevaa bukta nyekundu ikiwa na mstari wa njano, na Mdudu Bungo ni huyu aliyevaa bukta nyekundu aina ya Liverpool. Yeah. Yeah, nataka ustaarabu kama hivyo. Nataka ustaarabu kama hivyo. Leo imeisha. Leo imeisha. Out the ring. Refari, naomba uamue. Refari, angalia bondia moja. Refari, naomba uhesabu. Toka nje. Toka nje.
Tukiruhusu askari hamtatosha. Nasema tukiruhusu askari hamtatosha. Naomba marufuku kuingia, marufuku kuingia. Hatujaruhusu muingie, bado muda. Naomba mwacheni Mungu, tokeni nje. Wewe ni second, unaweza ukabaki. Wewe ni kocha, unaweza ukabaki. Lakini wengine naomba mtoke. Naomba Mungu uje hapa. Naomba Mungu uje. Oya. Alawi Mandalo, Alawi Mandalo, tunakuomba hapa. Refari, naomba ukamate mabondia hapo. Naomba usimame na mabondia, utaratibu ufuate.
Wote wawili naomba pakati. Mabondia wawili wameomba mbele ya makamisa watatu na majaji. Mabondia Alawi Mwandalo, Alawi Mwandalo. Hii ni fair play. Lakini kutokana na kamishna ya ngumi mchezo ule uchezeka hapa, Alawi Mwandalo kakubali mwenyewe kwa TKO. Haina shida, haina shaka. Ushindi wa leo tunampa Mdudu Bungo.
Mdudu Bungo.
Naam.
Inakuwaje kaka?
Bwana fresh sasa.
Inakuwaje?
Bwana kama kawaida.
Naona kwa mara nyingine unakuja unampiga Alawi.
Yeah. Ndio.
Unampiga Alawi kwa mara ya pili. Kwa KO.
Nampiga Alawi. Yeah.
Inakuwaje? Unatumia mbinu gani kumpiga?
Mimi natumia mbinu nyingi kwa sababu anaingia tu, hana ngumi ya hesabu. Hana ngumi ya hesabu Alawi. Lakini kidogo kwamba safari hii yeye kidogo kajitahidi kwamba nimecheza naye mpaka nafika raundi zile nilizohitaji mimi. Kwa sababu nilihitaji mpaka wadau wangu pia mtaani niliwaambia kwamba raundi ya 4 hatoboi.
Bwana Bungo, umeonekana kupigwa ngumi fulani ambayo sisi tumeiona kama mashabiki, ikakupeleka kama kupepesuka, hali ya kuwa paka ukaenda kuanguka.
Yeah. Yeah. Na. Yeah. Na.
Ukitaka kuanguka ukashika chini ukaamka. Ile ngumi ilikuwa namna gani? Hebu ielezee.
Alawi kusema ukweli kwamba yani uvumilivu tu hana, alafu ngumi ya hesabu hana, lakini kwamba ana punch nzuri tu, kwamba ina nguvu, ina uzito mzuri tu, lakini kwamba awali yeye hana ule uvumilivu wa kusema kwamba nisubirie, nimtagete vipi, nipige vipi. Hana ngumi ya hesabu Alawi. Lakini kwamba ni bondia mzuri tu, kwamba ni bondia mzoefu, lakini hana ngumi ya hesabu.
Malengo yako ni nini sasa baada ya kumpiga mpinzani wako ambaye umempiga mara ya kwanza, unakuja unampiga mara ya pili? Je, wewe kama bondia, kama boxer, una malengo gani baadaye?
Mimi nasema kwamba mimi malengo yangu kama malengo yangu kwamba nifike sehemu kwamba kwenye watu wengi, kwamba kila siku nisipigane na Alawi tu. Kila siku nisipigane na Alawi. Kwamba nahitaji kwamba nitoke zangu hata kwamba niende zangu Dar es Salaam nikamchukue hata nani. Wenye.
Dubungo bana. Wewe kwa Dar es Salaam unamtaka bondia nani? Yaani kwa link yako unavyoona, unaweza ukapangwa na bondia nani ambaye unaenda naye?
Yaani kwa sasa hivi, kwa sababu mimi mwenyewe najiamini kwamba yoyote yani. Kasoro tu kwamba huyo bondia wangu kwamba wa mtaa wangu, mkoa wangu.
Unamaanisha nini unaposema bondia wako wa mkoa wako? Yaani unafumba nini hapa?
Mimi nafumba kwa sababu mimi nisingejifungua nini, nisingejifua kwamba boxing, nisingejifua boxing kama sio Mwakinyo. Mwakinyo kwamba kanipa hamasa, kanipa ni kwamba appetite kwamba kucheza mchezo, kwamba mimi mwenyewe kwamba nikimfikia yeye kwamba nimeshapata ni kwamba ile kwamba ninue mkono.
Nikusema wewe ni shabiki wa Mwakinyo Lialia.
Mimi ni mshabiki wa Mwakinyo, na hata hivyo pia hivyo ninapoongea kwamba mshabiki wake kamtoa mjini kamleta hapa kwa ajili yangu mimi aje kuniangalia.
Nikusema Mwakinyo anakutambua?
Mimi Mwakinyo kwa sasa hivi kule alipo hanitambui, lakini kuanzia kesho, kesho kutwa anaweza kanitambua kwamba kuna Mdudu Bungo yupo Mkinga.
Kwa nini Mdudu Bungo?
Kwa sababu nipo na kijana wake hapa, atapata taarifa zangu kwamba yeye kweli alimpiga Alawi raundi ya pili.
Mimi nakuuliza hivi Bungo, kwa nini umeitwa Bungo?
Yeah.
Kwa nini usichague jina jingine uchague jina la Bungo?
Mtaani kwangu tu walipendekeza kuniita ile jina kwa sababu yani kwamba mimi nilikuwa sitaki kuonewa. Sitaki kuonewa. Nilikuja 2004 ile nilikuja nikampiga kijana ngumi akavimba fasta. Yule kijana akasema kabisa kwamba bwana mzee akipita hapa mwambieni nimeng'atwa na mavu. Lakini wadau wakasema oya, sisi tunasema kwamba umeng'atwa na Bung'o. Mpaka leo yani kwamba hilo jina ndo limeshika na limeshika na mimi mwenyewe nimelikubali.
Ukisema umaarufu wa Mdudu Bung'o ndio umekutoa kuanzia huko na mpaka sasa unaendelea.
Mpaka sasa hivi nauendeleza, mpaka sasa hivi nauendeleza.
Bwana Bung'o, wewe ni mwanafunzi wa nani?
Mimi ni mwanafunzi wa Kristapeni. Nimeanza na Kristapeni na mpaka sasa hivi nipo na Kristapeni, na kuna wengine wanajitokeza kwamba ni Sefu. Yeah, Mo Master vile vile pia kwamba namkubali kwenye dojo lake, namkubali vizuri kwamba anaongoza dojo vizuri, na Mr. Pigi anaongoza dojo vizuri na wananipa kidogo matumaini kwamba naweza nikatoka mbele.
Unawaambiaje wadhamini wako na mashabiki wako kwa ujumla?
Mimi mashabiki wangu wa Banisa kwamba wanipe support hivyo hivyo, wanipe support hivyo hivyo kwamba na mimi napata nguvu ya kufanya mambo mazuri, mradi kwamba nisiwaangushe mashabiki wangu. Na hata hivyo pia kwamba wadhamini wangu waondoe shaka na mimi, waondoe shaka na mimi kwamba wanipige support hivyo hivyo, wanipige support hivyo hivyo. Mungu akipenda, sisi tukipanda juu watafurahi.
Asante sana Mdudu Bung'o.
Asante sana nawe.
Mwamdudetv, hii ni yetu sote.